Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na kibali chake kwa kila mmoja kwa muda huu aliyoamka, lakini pia kwa mambo mengi Mungu anayotufanyia mambo makubwa zaidi. Mawazo yetu tunajua sio mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo siku ya tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2021, nataka tuzungumzie habari ya utumishi, habari ya kuandaa moyo wako, lakini habari ya kuandaa utumishi wako. Lakini uandalizi wa moyo au maandalizi ya moyo yanaandaliwa na nani na yanatakiwa yasimame kwa kiwango gani? Lakini huko tukiongozwa na kitabu chile kia Mithali 16, kisoma mistari michache hapa kwa ajili ya kutafakari maneno haya niliyoyazungumza. Mithali 16 haya ya kwanza nasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, mbali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Unaweza ukajiandaa kwa upande wako kwa ajili ya kusimama au kwa ajili ya kufanya yoyote, lakini yasiwe maandalizi ambayo yatakayotoka katika ulimi wako, maana Bwana anajua kitakayotokea. Wewe utaandaa maneno yako, lakini Mungu anajua kitakayotokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya ya pili nasema, na njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana husipima roho za watu. Bwana husipima roho za watu. Neno hili linatuonyesha kwamba wewe mwenyewe unaweza ukajihesabia haki, lakini pia unaweza ukasema njia yako ni sahihi. Unajua kabisa hamna mtu anajua njia yako inafanya nini, unafanya nini. Unajua ni wewe mwenyewe na kazi zako. Lakini angalia ya pili, ya tatu anasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako, ili yatathibitika kwake, yathibitika kwa Bwana, si ndio? Ili yathibitika yatathibitika, si ndio? Lakini ya nne anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya, kwa siku ya ubaya. Lakini ya sita anasema hivi, ya tano, samahani, ya tano akasema hivi, kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana. Hakika hatakosa thawabu. Lakini angalia sita inavyosema, kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Ukisha Mcha Bwana. Unaweza ukajiepusha kwenye njia ya maovu, lakini pia kule juu tuliposoma kuandaa moyo wako, unaweza ukaandaa moyo wako kuandaa mawazo mema, mawazo mazuri, mawazo mabaya, lakini Mungu yeye hutoa, yeye jawabu analitoa yeye kutokana ulimi huwa hutatoa kitu. Kama ingelikuwa uliandaa kwa mabaya, Mungu anaweza katoa yale uliandaa kwa mabaya, akayatoa yale, akaingiza ya kwake mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, leo hili neno tulilitafakari asubuhi kwa ajili ya Morning Glory, lakini najua watu huwa tunajiandaa kwa mambo mengi, lakini tujue kwamba kinachotoka katika ulimi wako, katika ulimini hutoka kwa Bwana. Na ukiona unajihesabia haki, unaona njia yako ni safi, ujue kwamba unayemtumikia sio sahihi. Kama unamtumikia Bwana, yeye ndio mwenye usahihi wa kuhesabu njia yako ni sahihi. Lakini pia ukijihesabia haki machoni pako, jua unamkosea Mungu. Basi na kualika uwe karibu ukasome neno hili, lakini ukamshukuru Mungu kwa wakati mwingine. Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa neema yako na kibali chako, e Bwana. Wewe ndiye mfalme wa amani, e Bwana. Tunakutukuza, tunakurudishia sifa asubuhi ya leo. Mungu kaguse katika maisha yetu, e Bwana. Tunapofanya kazi zetu, e Mungu kawe pamoja nasi. Mungu usitupungukie hata kidogo, e Bwana, maana tunajua tunapita katika mapito magumu. Mungu, wewe tazama sauti zetu, tazama kilio chetu, e Bwana. Ukatusikie Bwana, ukaseme nasi. Ukatusikie asubuhi ya leo Bwana, ukaseme nasi. Tunahitaji uwezo wako, tunahitaji amani yako. Itawale katika maisha yetu, e Bwana. Wewe ndiyo Mungu usiyeshindwa na chochote, e Bwana. Tazama e Bwana asubuhi ya leo tulivyokuja na maneno haya, ambao wewe ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa na kusemwa nawe. Wewe unasema kwenye njia inayokupendeza ni njia ambayo ya mtu ambao anayekutumikia. E Bwana Mungu usiyeshindwa na chochote, tukirimie neema hiyo e Bwana, tufunike na wingu lako la utukufu. Ukatufunike katika familia zetu, ukafunike katika njia tunayopita, ukaseme nasi kila mmoja e Bwana, maana utukufu ni wa kwako e Bwana, uwezo ni wa kwako e Bwana. Usitutie majaribuni e Bwana, lakini tuokoe na yule mwovu, maana wewe ndiye Mungu, ufalme ni wa kwako e Bwana. Mfalme wako e Bwana uendelee kutufunika, uendelee kutufundisha, uendelee kusema nasi e Bwana, kwa jina lako na nguvu zako Bwana. Ujumbe huu Mungu atakayosikiliza e Bwana, ukambariki, ukampe baraka za kutosha, ukammiminie uwezo wako e Bwana. Wewe ndiye Mungu usiyeshindwa na chochote. Tunaponyenyekea kwako, tunajua tunanyenyekea kwa nani, na utukufu ni wa kwako e Bwana. Tufunike e Bwana kwa muda huu ambao tunaenda kufungua biashara au tunaenda kufungua mambo mbalimbali ya uchumi au tunaenda kufanya kazi mbalimbali e Bwana. Mungu kawe nasi e Bwana, kawe pamoja nasi, lakini pia na ndugu zetu ambao wako hospitalini. Mungu, damu yako endelee kupita huko, iendelee kuwaponya e Bwana, kwa sababu wewe ni mwaminifu katika jina lako na nguvu zako. Ufalme ni wa kwako e Bwana, tunakutukuza, tunasema asante kwa uaminifu wako e Bwana. Mungu usiyeshindwa na chochote e Bwana, tunaponyenyekea kiti chako e Bwana cha enzi e Bwana, tutazame wala usitazame maovu yetu. Tazama e Bwana watoto wako waliokuja mbele zako kwa ajili ya kusema nawe e Bwana. Utukufu ni wewe e Bwana, unastahili kuabudiwa, Mungu uliye juu. Mungu usihesabu makosa yetu, Tusamehe sisi tunayekukosa, e Bwana. Najua tunakukosa kila muda, e Bwana, lakini Mungu tusamehe, e Bwana. Uturejeshe katika utukufu wako na ufalme wako utufunike kwa jina lako na nguvu zako na utukufu. Amen. Ndugu mpendwa, na kualika sana katika Morning Glory. Karibia hapa kanisani, kanisa la St. Stephen, uje upate neno la Mungu. Usiambiwe maneno ambao hayafai kwa watu waseme kwamba labda hamna kitu chochote tunachopata. Wewe karibia kwa Mungu wala usichoke. Tazama Mungu anasema nini juu ya familia yako na juu yako. Usitazame mwanadamu anasema nini juu yako. Mwanadamu hupoteza watu. Mwanadamu hupoteza watu, lakini tazama aliye juu anasema nini juu yako na familia yako. Wewe aliyekuumba akakuleta dunia hii. Usinitazame mimi, tazama aliye juu anasema nini. Tunajua wengi husema maneno, husema maneno, husema maneno, lakini Mungu aliye juu atakupigania. Njoo chukua baraka za Mungu, njoo chukua amani ya Mungu. Njia iliyo sahihi ni ya Mungu tu. Usiangalie njia ya pili ili Mungu na yeye akubariki, ni lazima uangalie njia iliyo sahihi. Ndio hii ambao tunayoabudu Mungu na kusema na Mungu, hamna kingine. Wewe mtukuse Mungu aliye mbinguni ili ufalme wake uendelee kukufunika wewe na kazi zako na familia zako na watoto wako. Asuie katika njia zote zinazotumika kwa ajili ya hila na kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Mungu akubariki sana na Mungu akulinde sana na Mungu akaangalie shida zako zote, akakuimarishe, akakuimarishe, akakuimarishe zaidi zaidi na zaidi. Mungu akubariki na Mungu akulinde. Ulinzi wa Mungu usipungue hata siku moja. Wewe kuwa karibu na Mungu na Mungu hatakupungukia. Ninakuombea kwa jina la Yesu na nguvu ya Yesu itawale maisha yako hata milele na milele. Amen.